Acha niende kwa ngazi ya Kitanzania sasa ndani ya nchi yangu, mambo ya mwaka 2024. Watu wengi watapata vyeo kwa ngazi ya Tanzania ya kwangu. Watu wengi watapata vyeo sana hapa Tanzania mwakani. Watu wengi watapata vyeo. Niongee na wewe ambaye ni kiongozi, unafanya kazi serikalini na hujapandishwa cheo muda mrefu. Mwakani nilipata neema ya kuonyeshwa watu wakipandishwa vyeo, yani kwenye shati zao niliona kuna vitu wanawekewa humu pembeni, wanawekewa ambavyo ni design kama ya nyota. Sasa sina maana ya kwamba ni maaskari, ila inamaanisha ya kwamba kitu ambacho Roho wa Bwana alinifundisha, inamaanisha ya kwamba watu wale ambao wamekaa muda mrefu hawajapata vyeo serikalini, mwakani ni mwaka wa watu wengi kupandishwa vyeo. 2024 ni mwaka wa watu wengi kupandishwa vyeo. Lakini pia Mungu alinionyesha pia watu wengi watahamishwa mwakani, watu watahamishwa hamishwa sana. Yaani watu hawatadumu sehemu moja kwa muda mrefu kwa ngazi ya watendakazi wengi wa serikali. Lakini si kwa serikali tu, pia hata kwa mashirika binafsi watu watahamishwa hamishwa sana kwa mwakani. Acha nikimbizane. Ya namba 2, Tanzania tutapata wageni sana mwakani. Ni majira ambayo Mungu ataingiza wageni kweli sana. Tutapata wageni wengi, ni mainvestor, ni wawekezaji sana wataingia wa kutosha, wageni wawekezaji. Niseme tena hii kitu nimeisema, anguko la viongozi wa kiroho, wengi wataanguka. Nimelisema hapo awali, wengi watajaribiwa sana pia. Sitaki nimtaje jina huyu mtu, ni kiongozi mkubwa sana wa kiimani. Ni kiongozi mkubwa, ameokoka, anampenda Yesu, ni mkubwa sana, ni apostle. Huyu mtu ni mtu mkubwa na anafanya ziara sana kwenye mikoa mingine. Sitaki nimtaje kwa jina. Mwakani ninaona skendo zake mbili za watoto. Wanawake watajitokeza wawili wakisema wamezaa naye ili ya kwamba wamchafue. Ninaona hiyo kitu na Mungu alinipa neema ya kuona na yasema haya ambayo Roho wa Bwana alinipa kuyaona. Nalimuona huyu mtu akiwa ameinama chini, huyu kiongozi wa kiimani ambaye ni apostle mkubwa sana hapa nchini kwetu, mkubwa sana, mkubwa sana, na kanisa lake ana matenti, ana tenti hizi tenti hajajenga jengo na matenti, yuko uwanjani. Atasemwa sana. Nalimuona ameinama, alafu naliwaona wanawake wawili wakisimama kwenye vyombo vya habari wakidai kwamba amepata uzao na wao, na anakataa uzao kwao. Na lengo haswa ni kwa ajili ya kumchafua huyu mtumishi mtume kubwa sana hapa nchini kwetu. Aliona hiyo kitu, sitaki nitaje kwa jina, ni la kuliombea ili ya kwamba Mungu amsaidie avuke pia katika hiyo. Alafu pia anaomba pia na Bwana msaidie ili ashinde. Kama kuna lingine lilipita akashinda, hata ili Yesu atamsaidia atashinda katika jina la Yesu Kristo. Ndio huyo atapata skendo hiyo ya watoto. Watoto wa viongozi wa kiroho. Nazungumzia watoto wa wachungaji, watoto wa mitume, watoto wa manabii, watoto wa wainjilisti, walimu, wale watoto wa kibaiolojia waliowazaa. Tuingie kwenye jukumu la kuombea sana uzao wa watoto wa watumishi, maana mwakani watafanya vitu vingi vya kiaibu, yote kulitukanisha jina la Bwana Yesu Kristo, Ili ya kwamba watu wasiokoke waseme, ah, mbona watoto wake wako vile. Itatokea ndani ya 2024. Tuombe Mungu ili asitokee.